Na Gabriel Zakaria, kama unanipata kutoka hapo jijini Arusha, habari ya asubuhi na karibu katika Jambo Tanzania ukiwa na mkuu wa mkoa wa Arusha kwa yale ambayo mmetuandalia asubuhi ya leo. Gabriel, kwako huko Arusha.
Naam, karibu Arusha, karibu Arusha, mji wa kitalii, na niseme kwamba karibu katika Geneva ya Afrika. Haya ni matangazo ya moja kwa moja ya kipindi cha Jambo Tanzania, tukikuletea kutoka hapa Arusha, Tanzania. Na tupo kitovu cha mji huu wa Arusha, kati kati ya mji wa Arusha, na ni katika kuangalia masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa mkoani Arusha. Tutaangalia kuhusu suala zima la ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Arusha, lakini pia tutatazama pia kuhusu shughuli mbalimbali za maendeleo, masuala ya viwanda. Tutajadili mengi zaidi hapa Arusha. Pamoja nami kuzungumzia hayo, nimemwalika hapa mkuu wa mkoa wa Arusha, Mrisho Gambo. Mkuu wa mkoa, karibu katika matangazo haya.
Asante sana.
Sawa sawa, tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais yupo Arusha.
Ndiyo.
Na huenda kuna wengine ambao hawafahamu, basi ni vyema wakafahamu hilo kwamba Mheshimiwa Rais yupo Arusha. Na juzi alianza ziara yake kwa kufungua barabara ya Kia Mererani. Kesho tunaambiwa bado anaendelea na ziara yake hapa. Ni kipi atakachoendelea kufanya hapa? Tuanzie hapo ili tuendelee kwenye masuala mengine. Ndio.
Sawa, kwa ujumla Mheshimiwa Rais yupo katika mkoa wetu wa Arusha na tunategemea kesho tarehe 23 atakuwa na mkutano pale eneo la uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha, na kwanza ataanza na shughuli ya kutunuku commission kwa maafisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini baada ya hapo ataunganisha na kuwahutubia au kuzungumza na wananchi wetu wa mkoa wa Arusha. Na sisi kama wananchi wa mkoa wa Arusha tumefurahi sana kwa ujio wake, kwa sababu uongozi kama huo ukija kwenye mkoa wako ni baraka. Na wananchi tumeshawajulisha na wako tayari kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais.
Wako tayari kwa ajili ya kumpokea Rais. Hebu tuelezee kuhusu hasa maandalizi ya shughuli hii hapo kesho, kwa sababu naona wananchi wengine katika wanapopita kule uwanjani wanaona wanajeshi wako maeneo mbalimbali, wanajiuliza kuna nini hapa.
Ni kweli kuna baadhi ya maeneo kidogo yameleta taharuki kwa sababu wanajeshi wana takriban zaidi ya wiki mbili sasa wanaingia Sheikh Amri Abeid na kutoka, lakini wanafanya shughuli ya kawaida tu, wanafanya mazoezi kama sehemu ya kujiandaa kwenye kumwonyesha Mheshimiwa Rais namna walivyohitimu vizuri kwenye hiyo commission yao. Nitumie fursa hii tu kuwatoa hofu wananchi wa mkoa wa Arusha, na hilo ni tukio la kihistoria katika mkoa wetu, kwa sababu miaka yote ni matukio ambayo yamekuwa yanafanyika kwenye kule Monduli kwa maana ya chuoni, na kama mara mbili yamefanyika pale Dar es Salaam kwa maana ya Ikulu. Sasa hivi tumepata bahati yanafanyikia kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ni fursa kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kwenda kuona namna ambavyo wanajeshi wao watakuwa wanatunukiwa hiyo commission katika eneo hilo. Lakini wananchi wanaruhusiwa kuingia uwanjani na utaratibu utaanza kuanzia saa 12:30 asubuhi. Mageti yote yatakuwa wazi, kwa hiyo wananchi wanaruhusiwa kuingia. Utaratibu wa kuingia upo na hautakuwa na mashaka yoyote. Lakini nitumie fursa hii pia kuwajulisha wananchi kwamba kuna baadhi ya barabara hazitatumika kwa siku hiyo, na kwa ufupi ni barabara zote ambazo zinazunguka ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini maeneo mengine yote yatatumika kama kawaida. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wa mkoa wa Arusha wakafahamu kwamba siku ya tarehe 23 barabara zitakuwa hizo hazitumiki. Kwa hiyo ni vizuri wakajipanga kisaikolojia na kuanza kutumia maeneo mengine ili asidisturb baadhi ya shughuli zao kwa wale ambao walikuwa hawana taarifa.
Sawa sawa. Vipi kuhusu kuna ukweli wowote wa baadhi ya taarifa kwamba tunaambiwa wasio wenye pressure sijui tusiende pale, kutakuwepo na mlipuko sijui wa mabomu sijui vitu gani, likoje hili?
Pale hapata kuwa na mabomu yoyote, hapata kuwa na mizinga yoyote. Ni tukio tu la kawaida ambalo ndio maana wananchi wamealikwa kuhudhuria na kuweza kushuhudia. Kwa hiyo niwatoe hofu kwamba ni tukio ambalo hata rais mwenyewe baada ya kumaliza programu ya jeshi hata wahutubia wale wanajeshi. Lengo kubwa la kuhutubia ni kuwahutubia wananchi hasa wa Tanzania wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo safari ni yao, lazima wajipange kuhakikisha kwamba tunakwenda kumlaki rais wetu, tunakwenda kumsikiliza.
na amejipanga kwa kweli kueleza namna ambavyo amejipanga kumaliza shida na matatizo ya watu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Arusha, Geneva ya Afrika, bado neno hili linaendelea kuishi?
Linaendelea kuishi bado, sababu hali ya usalama imeimarika zaidi. Na wewe kama utakuwa umefuatilia utagundua kwamba sasa hivi tuna muda mrefu hata maandamano hakuna katika mkoa wa Arusha. Lakini hiyo ni kazi nzuri iliyofanywa na wenzetu wa vyombo vya usalama kwa maana ya jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine kuhakikisha kwamba tunatuliza hali ya usalama katika mkoa wetu. Lakini kubwa zaidi ambayo tumelifanya kama kamati ya usalama ya mkoa ni kuhakikisha kwamba tunashughulikia kero na matatizo ya watu mapema kabla watu hawajaanza kutafuta njia mbadala ya kupata majawabu ya shida zao. Kwa hiyo kama mahali kuna shida ya maji, mnakaa na wataalamu wanakwenda kuwaeleza wananchi mipango ya maji katika eneo hilo. Kama mahali kuna matukio ya uhalifu, tunapanga, wanakwenda polisi kuwaeleza kwamba kuna maeneo ya uhalifu katika eneo hili, changamoto ni hizi na serikali imejipangaje, ikiwa ni pamoja na kuwaomba pia wananchi wenyewe watoe ushirikiano, kwa sababu usalama ni kazi ya kila mtu.
Usalama ni kazi ya kila mtu. Geneva ya Afrika, Arusha. Tatizo la maji ni moja kati ya matatizo makubwa sana ya hapa Arusha, lakini pembezoni pia maeneo ya Longido na kwingineko. Nini kimefanyika? Nini kinachoendelea kufanyika?
Changamoto ya maji ni kweli ni kubwa, lakini serikali ya awamu ya tano imejipanga kumaliza changamoto hizo. Kwa mfano katika jiji la Arusha hapa, serikali imetenga fedha takriban bilioni 476 maalum kwa ajili ya kumaliza shida ya maji katika jiji hili la Arusha. Na huo mradi tayari umeshaanza na umeshaanza takriban mwaka mmoja umeshaisha mpaka sasa, na hatua za awali za upembuzi ulishakamilika, maeneo ya kutafuta vyanzo vya maji, kazi imefanyika kwa kiwango kikubwa, na tayari kuna baadhi ya visima vimeshaanza kuchimbwa. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu nataka nikuhakikishie changamoto ya maji itakuwa ni historia katika jiji la Arusha.
Itakuwa ni historia.
Itakuwa historia.
Sawa sawa.
Lakini kwa maeneo kama ya Longido na kwenyewe mtakuwa mashahidi, jana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais alikwenda kule, alikwenda kuzindua mradi mkubwa sana wa maji wa takriban bilioni 15 na milioni 800. Ni mradi ambao ukikamilika na wenyewe pia utaacha alama katika wilaya ya Longido.
Umezungumzia kuhusu maeneo, vitu vya kuacha alama. Arusha hivi sasa utapapenda kuhusu miundombinu kwa ujumla. Maeneo mengi ni lami Arusha. Itaka kufanania Geneva sasa kwa hakika. Lakini suala la utalii, nakumbuka katika miaka michache iliyopita hali ya utalii ilishuka kiasi fulani kwa sababu ya hofu, hali ya kwamba kumekuwepo wakati mwingine hali isiyokuwa nzuri sana kwa kuvutia wageni. Arusha ikoje sasa? Hali ya utalii ikoje pia?
Hali ya utalii inaendelea vizuri, na hasa kwa mwaka huu tumepata watalii wengi sana, na hata ukiangalia mwaka jana pia tulipata watalii wengi sana. Ukiangalia pale mamlaka tu ya hifadhi ya Ngorongoro, mapato yao kwa mwaka jana wameongezeka, wamepata zaidi ya bilioni 90, na huko nyuma walikuwa wanapata chini ya bilioni 60. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa sana la mapato, na mapato yanatokana na wingi na ongezeko la watalii katika mkoa wetu. Na hiyo sababu kubwa ni kwa sababu ya hali ya usalama imeimarika, lakini pia na wataalamu wetu kwenye mamlaka za hifadhi kwa maana ya Ngorongoro, wenzetu wa TANAPA pamoja na hawa TTB pamoja na wale wa private sector kwa maana ya tour operators wanaitwa TATO, wameshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaijulisha dunia kwamba Tanzania ni mahali salama, na sisi katika ngazi ya mkoa tumejitahidi kwa kiwango kikubwa kuweka mazingira mazuri ya kiusalama kwa ajili ya watalii wetu. Na sasa hivi katika mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na wenzetu wa tour operators pamoja na RPC tunajenga kituo maalum kwa ajili ya cha polisi kwa ajili ya kuwahudumia watalii. Maana mtalii ni kama diplomat, mtu ametoka amekuja huku kwa ajili ya kuja kuenjoy namna Tanzania tulivyobarikiwa. Kwa hiyo tumeamua kujenga kituo kikubwa cha polisi maalum kwa ajili ya kushughulikia wenzetu wa utalii, lakini na diplomats wengine, ili mtalii kama ikitokea amevunja sheria au kapata changamoto, basi kuwe na namna ya kumhendo ambayo pia bado inampa na ile heshima yake kama mgeni, lakini kama na pia kama mtalii. Na hicho kituo kinaendelea vizuri na kimeshafikia kwenye hatua kubwa sana, na sisi kama serikali tumetoa eneo, lakini wenzetu wa TATO kwa maana ya Tanzania Tour Operators Organization wao wamejenga kituo hicho na ni kituo cha kisasa kweli kweli.
Sawa sawa. Kiongozi ni kuonyesha mfano, kiongozi ni kuacha alama. Shughuli za kijamii ziko vipi katika mkoa wa Arusha? Kwa sababu nimeambiwa kuna vituo mbalimbali vya afya ambavyo umevisimamia, unavisimamia kwa jitihada mbalimbali, maeneo ya kule Mrombo kuna kituo cha zahanati na kadhalika. Ni vipi hivyo ambavyo unaweza kutuambia kweli mkoa wa Arusha sasa hivi huduma za kiafya, huduma za kijamii zimeboreka kwa kiasi hiki?
au zimeendelea kudorora pia?
Shughuli za kijamii zinaendelea vizuri sana. Utakumbuka hapo siku za nyuma kwenye mkoa wetu Arusha tulikuwa tunategemea sana sana tu hospitali ya Mount Meru, lakini pia na kituo cha afya cha Levolosi. Lakini baadaye tukagundua wananchi wetu wanapata changamoto kubwa sana. Unaweza kuona kama jiji ni na eneo dogo, lakini idadi ya watu ni nyingi, ni kubwa, na watu hata kutoka kwenye halmashauri jirani bado wanategemea sana huduma kwenye eneo hili. Kwa hiyo tumekaa na wenzetu, tumeweka utaratibu kuhakikisha kwamba tunatoa huduma pembezoni pia mwa jiji, kwa maana ya kujenga vituo vya afya eneo la kwa Mlombo huko Murie tunajenga kituo kikubwa sana cha afya. Maeneo ya Moshono huko inajengwa pia kituo kikubwa sana cha afya. Lakini pia tunataka tujenge na hospitali ya wilaya ambayo wakati wote wilaya ya Arusha imekuwa haina hospitali ya wilaya. Ndio maana hata Mount Meru imekuwa inazidiwa wakati mwingine. Kwa hiyo tayari zimeshatengwa fedha kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kujenga hospitali hiyo, na kuna eneo moja lilikuwepo kule eneo la Njilo lilikuwa kwa ajili ya hospitali, lakini alipewa mtu mwingine kinyume cha utaratibu. Tayari tumeshakaa na mhusika huyo, tumekaa pamoja na wenzetu wa halmashauri kwa maana ya mkurugenzi na timu yake, tumesharekebisha jambo hilo na hilo eneo sasa hivi limebaki kwa ajili ya hospitali, na tayari tenda imeshatangazwa kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya, na wakati wote ujenzi utaanza.
Ujenzi utaanza. Sawa sawa. Miongoni mwa maeneo mbalimbali mengine ambayo ya changamoto, Arusha katika baadhi ya maeneo mengi wilaya wakazi wake ni jamii ya wafugaji. Niguse kidogo katika eneo la Loliondo. Eneo ambalo pamepata kuwepo kwa mgogoro wa muda mrefu katika eneo lile la hifadhi pia kwa muda mrefu sana katika awamu tofauti tofauti. Lakini nakumbuka pia wakati uliwahi kusema kwamba ungemaliza mgogoro ule pia ulioko kule baina ya jamii ya wafugaji na mmoja wa wawekezaji. Lakini kuna mitazamo, watu wanasema kwamba mkuu wa mkoa alikuja ndio kwa spidi, lakini naona naye kaekwa mfukoni.
Hakuna mfuko unanitosha mimi. Nikuhakikishie tu hilo, hakuna mfuko ambao unaweza ukanitosha, lakini hii ni serikali. Serikali na taratibu zake, serikali na itifaki zake. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara katika mkoa huu, alikwenda pia Loliondo na aliunda timu, na mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa timu hiyo. Ilihusisha wenzetu wa kamati ya usalama ya mkoa, ilihusisha Wizara ya Maliasili na Utalii, ilihusisha wawekezaji, ilihusisha wananchi kwa maana wafugaji wenyewe pamoja na NGO ambazo miaka mingi wamekuwa wanalalamika kwamba serikali inajifungia chumbani inafanya maamuzi bila kuwashirikisha wananchi. Tulifanya ile kazi, tulitembelea lile eneo, tulikamilisha ripoti yetu, na kwa mujibu wa taratibu nilitakiwa ripoti ile nimkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi nilishamkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu ile ripoti, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alitakiwa ripoti ile ampelekee Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio mwenye mamlaka ya ardhi katika nchi hii. Baada ya kumaliza kupitia vyombo vyake akishajiridhisha, tunahakika sisi kama mkoa tukipokea maelekezo tutayasimamia kama ambavyo serikali inataka. Lakini nilikuwa nataka niseme tu jambo moja. Kule Loliondo ni eneo ambalo ni la kipekee sana. Changamoto yake sidhani kama inafanana sana maeneo mengine. Ni changamoto ya kihistoria. Ni eneo ambalo wananchi zamani walikuwa wanakaa upande wa Serengeti. Baada ya kuanzishwa hifadhi ya Serengeti, wananchi waliondolewa wakaletwa kwenye eneo la Loliondo. Eneo la Loliondo sasa hivi liko ndani ya wilaya ya Ngorongoro. Wilaya ya Ngorongoro ina kilomita za mraba kama 14,036. Lakini ukiangalia mchanganuo wake kuna mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo ina kilomita za mraba kama 8,292, ni eneo la hifadhi. Kitoka hapo kuna Pori Tengefu la Lake Natron ambayo ina kilomita za mraba kama 1,744. Eneo linalobaki ni kilomita za mraba kama 4,000 ambayo ni Pori Tengefu la Loliondo. Kwa hiyo ukiangalia wilaya nzima ni wilaya ya kihifadhi. Hakuna component kabisa kwa ajili ya wananchi. Lakini baadaye alitoka mapendekezo kwamba katika lile eneo la kilomita za mraba 4,000 ligawanywe kuwe na 2,500 kwa ajili ya wananchi, lakini 1,500 zibaki ndio kama Pori Tengefu la Loliondo.
Kwa hiyo mgogoro utaisha au unaelekea kuisha unavyofikiri?
Mimi na uhakika kwa sababu tayari mapendekezo yameshafika kwenye meza ya Mheshimiwa Rais, na sisi tuna imani kubwa sana rais wetu.
Na mara nyingi unasema rais ni kama yani kanyooka.
Rais amenyoka ni kama
Unapendaga kutumia sana mfano wa rula. Unapenda kutoa mfano huo.
rais wetu amenyoka kama rula. Kwa hiyo ni uamuzi wako kubaki kushoto au kubaki kulia. Hiyo wakati wote huwa kaa njiani unapata changamoto.
Ukikaa njiani anakusogeza. Sawa sawa.
Na
Sawa sawa. Tuzame kidogo kuhusu uongozi wako hapa Arusha. Toka umeanza kusimamia shughuli hapa Arusha, kuwa mkuu wa mkoa hapa, umekuwa wakati mwingine watu wakishangaa aina ya uongozi wako, na hususan katika mikutano mbalimbali sasa ile ya kisiasa.
Kipindi cha nyuma unakuta kwamba wanaweza watu wa chama fulani hawapewi nafasi ya kuongea hata kusalimia, na hasa madiwani pia. Lakini umekuwa ni watofauti, umekuwa hufanyi vile kama wenzio walivyokuwa wakifanya. Unadhani ni sawa hivyo au unadhani labda ni ile kusema unatafuta kiki?
Kwanza mimi najiamini na nafasi niliyokuwa nayo, lakini pia nimekuja kwa ajili ya kuhangaika na shida na matatizo ya watu. Kama kuna mtu yoyote anataka kuja kushirikiana nami kumaliza shida za watu, mimi sio ni tatizo, lakini kikubwa tu asivuruge mipango tuliyoweka kama serikali. Kama atakuwa sehemu ya mipango ya serikali, kwa nini tumnyime nafasi ya kusalimia watu? Na yeye pia ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba sisi tuko tayari kushirikiana na mtu yoyote, lakini awe ni mtu ambaye sio kwenye kila jambo analeta siasa. Tukisema mahali tunataka kupeleka maji, aje azungumze masuala ya kutusaidia wananchi kupata maji. Tukisema mahali tunapeleka barabara, aje atusaidie kuzungumza masuala ya kuwasaidia wananchi kupeleka barabara. Lakini akiwa ni kikwazo, tutamng'oa.
Kwako itikadi za kisiasa hazipo,
Kwenye maendeleo siasa haina nafasi, kazi tu.
kwako ni kazi tu. Sawa sawa. Kuliwahi kuwepo na minongono mbalimbali kuhusu michango ya watoto wale ambao kuna ile ajali iliyotokea pia, na kuwepo na maneno mengi pia yakiongelewa kwenye mitandao ya kijamii, oh, sijui fedha nyingine mkuu wa mkoa sijui na nini, ameingia nazo, amekimbia nazo mtini.
Kwanza mimi ni kiongozi kijana, ni kiongozi ambaye nimedhamiria kuwekeza kwenye uadilifu, ni kiongozi ambaye nimedhamiria kuwekeza kwenye uwazi. Ndio maana utagundua michango mingi imekuwa inakusanywa, lakini palikuwa hakuna uwazi kwa jamii. Nafikiri mimi ni miongoni mwa viongozi wachache ambaye tumekusanya michango kwa uwazi, tumeitangazia jamii na tumetoa taarifa ya mapato na matumizi kwa Watanzania wote wajue zimechangwa shilingi ngapi, zimetumikaje, zimebaki ngapi, na mwisho wa siku kiasi kilichobaki kama cha milioni 20. Walivyorudi wale wenzetu kutoka Marekani kupata matibabu, tukasema hawa wamekaa nje kwa muda mrefu, sasa watajipangaje na maisha kwa kipindi hiki? Tutawakabidhi kiasi kilichobaki hadharani na Watanzania wote wameona. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba nilifikiri nastahili pongezi kwa kuonyesha uwazi na kuonyesha uadilifu.
Watu walikuwa hawajakuelewa mapema, baadaye wakakuelewa sasa.
Baadaye wakanielewa kwa sababu ni walitaka kulifanya kisiasa, lakini mimi nilikuwa nimeamua kuwekeza kwa watu.
Sawa sawa. Tutazame kuhusu sera ya viwanda. Mkoa wa Arusha mmejipangaje katika eneo hili? Kwa sababu mitazamo kwamba maeneo mengi hakuna hapa ya uwekezaji wa viwanda pia. Likoje hili la viwanda
Ni kweli changamoto ya viwanda ipo na hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi mkoa wa Arusha tuna lazima tuyatekeleze kwa sababu ndo ni maelekezo ya mkuu wa nchi. Lakini kikubwa zaidi, Arusha kidogo tofauti na mikoa mingine kwa sababu Arusha ni mkoa ambao tayari una viwanda. Kwa hiyo tuna majukumu mawili. Jukumu la kwanza kuhakikisha kwamba viwanda vilivyopo vinafanya kazi ipasavyo. Kama kuna changamoto na mazingira mengine, kama serikali tuweke mazingira mazuri ya kufanya kazi. Changamoto ya pili tulikuwa nayo, kuna viwanda ambavyo vilikuwepo lakini vya serikali vikabinafsishwa. Sasa havijatumika kama ilivyotakiwa. Tumeshavifuatilia, tumeunda timu kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha mjini, na ile timu imeshafanya kazi yake vizuri na ripoti imekamilika, na ile ripoti sasa itapelekwa kwenye serikali ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini kazi ya tatu ni kuhakikisha kwamba tunatafuta na kutenga maeneo kwa ajili ya viwanda. Mpaka sasa hivi tunalo eneo moja kule wilayani Arumeru, inaitwa eneo la Malula, ni kuna eka kama 4,000. Ni eneo ambalo tayari tumeshazungumza na wenzetu wa bandari kwa maana ya TPA, wanakuja kuweka pale bandari ya nchi kavu na wanataka kuchukua kilomita square mita kama 500 mpaka 1,000, na wameshakuja mkurugenzi mkuu Bwana Kakoko pamoja na bodi yake, wameliona na wamelipenda sana. Na lile eneo liko very strategic kwa sababu reli itapita pale, kwa maana ile reli yetu ya Tanzania ya kuja huku Arusha, lakini pia kuna airport iko pale na miundombinu mingine ya umeme ipo na maji pia yanapatikana. Lakini pia tumewaelekeza wataalamu wetu watengeneze master plan ya eneo hilo, kwa sababu mkishakuwa na bandari ya nchi kavu ni ishara kwamba hata namna miundo logistics itakuwa ni rahisi zaidi, kwa maana ya kusafirisha bidhaa zitatoka bandari yetu ya Tanga, kwa sababu kuna ushindani sasa hivi na wenzetu wa nchi jirani ya Kenya. Tunaamini kwamba bandari ya nchi kavu ikikaa kwenye eneo la Arusha pale Arumeru itatusaidia pia kupeleka mizigo huku upande wa Kenya kupitia Namanga, kupeleka mizigo pia hata huku wilaya yetu ya Manyara, mkoa wetu wa Manyara pamoja na mkoa wa Singida na maeneo mengine.
na maeneo mengine? Sawa sawa. Sawa sawa, naona kijua kinaanza sasa kuchomoza.
Kwa hiyo master plan ile na master plan ikikamilika ile, tutaweka maeneo mbalimbali kwa ajili ya viwanda vingi zaidi na tutawakaribisha wawekezaji waje wafanye uwekezaji kwenye eneo hilo.